Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, leo Jumanne hii hapa kumekucha salama kabisa, mpenzi mtazamaji, tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku njema kabisa hii hapa ya Jumanne tarehe 21 mwezi huu wa 6 mwaka 2022. Karibu mpenzi mtazamaji, nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa. Kila siku asubuhi na mapema mimi nakuwa na kunyambulia na kudavulia vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Leo hii Jumanne tunaanza vipi mpenzi mtazamaji? Basi kaa na mimi mpenzi mtazamaji moja kwa moja, mimi nianze kukunyambulia vichwa hivi vya haya hapa magazeti. Tunaanza na gazeti hili hapa la Mwana Spoti. Kimichezo kidogo, anakuambia Yanga yavamia anga, anakuambia wakubwa, anakuambia anga za wakubwa ya watunishia Berkane Mazembe. Anakuambia CEO azua gumzo Man United pale, Master Singida waleti, anakuambia walefti magroup, Master Singida wame left magrupu yao pale. Wanakuambia pia ligi kuu bara leo Jumanne ni pamoja ni KMC pamoja na Mbeya City saa 10 jioni. Manula anakuambia kufuru Simba, Azam Manywea. Anakuambia Mzamiru naye freshi sasa, wanafuata mastaa hawa. Msome Edo Kuwembe, tetesi za usajili Ulaya, anakuambia hadisi kali kabisa. Tukiachana na gazeti hili sasa la kimichezo, tuingie katika magazeti haya hapa ya Head News, na tunakutana na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia Samia aungwa mkono viwango vya walimu. Mpina anakuambia aichokonoa upya serikali bei ya mbolea, bwawa la umeme. Aliambia bunge kuna harufu ya upigaji, ataka tume ya uchunguzi pale ichunguze. Katika ukurasa wa 6 unaweza kuikuta vema kabisa hii hapo habari. Wanakuambia Loliondo tena, Ole Sendeka asema sheria inakataza uchukuaji eneo la Wamasai. Spika anakuambia ambana kuhusu vifungu achemka. Pia anakuambia Sabaya aeleza anavyoteseka jela, atoa ombi. Wanakuambia hapa mgambo ofisa mtendaji wadaiwa kuua mwanafunzi kwa kipigo. Nyani wampokonya mama mtoto wake, wanakuambia wamuua. Wanakuambia staff nao wataka katiba ianze ilipoishia. Anakuambia huduma ya maombi ya kuunganisha umeme kwa njia rahisi za kimitandao. Unaweza ukasoma gazeti lako hili hapa la Mwananchi kwa ndani kabisa zaidi, ukaelewa nini kinachoendelea. Basi tunakamata gazeti jingine la Habari Leo hili kama linavyoonekana hapa, wanakuambia wachambuzi watoa ushauri amani pale DRC Congo, biashara Tanzania na China yafikia trilioni 15.6. Spika anakuambia ambana Sendeka mapoli Ngorongoro pale ukurasa wa pili vema kabisa inapatikana hiyo habari. Dr. Mwinyi aisifu LTF kukabili umasikini. Katika habari picha anaonekana huyu hapa Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi akimpongeza mwenyekiti wa mfuko wa fursa sawa FT Anna Mkapa huyo baada ya uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 25 tangu kuanzisha kwa mfuko huo jijini Dar es Salaam siku ya jana. Ufaransa yatoa bilioni 195 neema ya maji, wabunge wapinga punguzo mikopo halmashauri pale. Gazeti hili la Habari Leo linatuambia hivi katika ukurasa wake wa nyuma. Habari Leo anakuambia hakuna mwamuzi Mtanzania AFCON katika wanawake pale. Inter ya wataka Lukaku pamoja na Dybala. Mchuano mkali Mayele pamoja na Mpole na Mungo hoi tena nyumbani. Matola KMC sio wepesi. Jamvi la habari hili hapa wanakuambia NARCO kusukwa upya, waziri wa mifugo na uvuvi azindua bodi mpya ya taasisi hiyo, huku mwenyekiti wa bodi mhandisi Luhemeja akiahidi kazi kufanyika tena kwa kuanzia jana hiyo hiyo. Anakwambia atema cheche na kuagiza management Kubadilisha muundo wa taasisi hiyo ili kuhakikisha ufanyaji kazi wa weledi kabisa. Ahidi sasa ranchi za taifa kuwa nchi nzima. Anakuambia akitaka Rako kuacha kujiendesha kijadi na iwe daraja kati ya mfugaji pamoja na kampuni hiyo. Aitaka ije na mpango mkakati wa bei elekezi ya nyama kwa kilo ya mfugo, anakwambia hai, ili kumfanya mfugaji aweze kuona tija ya matarajio ya mapato katika ufugaji wa mifugo yake. Umeona? Pia anakwambia Waziri Mulamula apokea hati za utambulisho balozi wa Japani. Ufaransa yaikopesha Tanzania bilioni 195 kujenga mradi wa maji pale Shinyanga. Takriban trilioni 1 kutumika kuleta mageuzi ya kiuchumi pamoja na elimu ya juu. Ukurasa wa 5 unaikuta vizuri habari hii hapo. Jamvi la Habari wenyewe ukurasa wake wa nyuma nakwambia afunguka mazito, huyu ni Mario. Mimi Mahrez na Mondi tunaliamsha dude muda wowote. Coastal Union ya wanyamazisha Namungo FC barazani kwake. Azizi kutua Tanzania ndani ya mwezi huu. Bayern kuanza msimu dhidi ya Frankfurt. Bayern Munich itaanza kampeni ya kutafuta taji la 11 mfululizo la Bundesliga na mechi ngumu ugenini dhidi ya mabingwa wa ligi ya Ulaya. Tuende moja kwa moja katika gazeti hili hapa la Uhuru, wenyewe wanakuambia SMZ yapongezwa kukodisha visiwa. Wanakuambia wanaotumia vivuko watolewa hofu nchini, wabunge waje juu sakata la Loliondo. Anakuambia hawata wawatuhumu baadhi kutumika vibaya kwa maslahi ya taasisi au watu binafsi. Wajiunga mkono serikali, wasisitiza, anakwambia iendelee na msimamo wake kwa maslahi ya umma. Naibu waziri asema hakuna kijiji anakwambia kitachoguswa katika kupandisha hadhi mapori ya akiba. Kampuni 76 kushiriki Sabasaba. Sekta ya afya kuchangiwa shilingi bilioni 98. Ufaransa yaunga mkono Rais Samia kumtua mama ndoo kichwani. Ufaransa ya muunga mkono Mama Samia kumtua mama ndoo kichwani. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia kwamba yajayo yanafurahisha Simba pale, idadi ya mechi kwamba ilizocheza Simba Sport Club hadi sasa ligi kuu Tanzania bara, unakuambia yajayo yanafurahisha. Irene Uwoya awafunda wanawake, wajumbe 6 watemwa Yanga. Moja kwa moja tukamate gazeti la Nipashe, wao wanatupasha kwamba Ufaransa ya mwaga mabilioni mradi wa maji. Mbunge aliamsha bungeni, amtaka spika kuunda tume huru kuchunguza miradi. Anakuambia ukurasa wa pili huu unaweza kuikuta hiyo habari. Anakuambia mahakama yatoa siku 14 upelelezi kesi ya Sabaya. Hapa anakuambia Mwinyi anakuambia ahakikishia wadau mazingira rafiki. Mtendaji matatani tuhuma za kusababisha mauaji ya mtoto. Serikali yapingwa mikopo yapingwa mikopo kwa 10%. Simba kusajili forward ya mabao 47. Ukurasa nyuma wanasema Mbappe anika alivyotaka kustaafu. Anakuambia Martinez bado muhimu pale Inter Milan. Mastraika Bongo wanakuambia wapondwa ubora. Simba na usajili wa forward ya mabao 47. Mashine nyingine wanakuambia kuendelea kushushwa ya watoa hofu mashabiki kuondoka kwa Bwalya. Haya, tunakamata gazeti hili hapa la Raia Mwema mwenyewe anakuambia Ole Sabaya kazi anayo, DPP akataa rufaa dhidi ya kesi ya kwanza. Mwenyewe alia asema gerezani sio Pikniki ni mateso tu. Ukurasa wa 4 unaikuta vizuri hii hapo habari. Ngorongoro anakuambia kwa tibuka, naibu waziri Ole Sendeka anakuambia wanyukana pamoja na Spika Tulia aingilia kati, wabunge wengine wapigilia msumari. Mbunge CCM aitesa serikali, anakuambia mtendaji Ruaha akamatwa, akatwa mapanga. Kocha mpya Simba Sport Club amebariki usajili. Ukurasa wa nyuma gazeti la Raia Mwema wanakuambia Oshoala tunaangaza zaidi ya Afrika Kusini. Mbunge autoa kasoro mpango wa kukarabati viwanja. Kocha mpya Simba amebariki usajili. Anakuambia hapa kombe la Tulia Trust bodaboda yaanza pale Mbeya. Anakuambia Barua kutambulishwa rasmi hivi karibuni. Tunakamata gazeti la Majira wanakuambia ujumbe wa watu 30 kutoka Hamburg kuwasili jijini Dar es Salaam. Mpina ashusha nondo bungeni, ashauri iundwe tume kuchunguza ucheleweshaji ujenzi mradi wa bwawa la Nyerere, ni pamoja na kupanda kwa bei ya mafuta na mbolea. Kesi ya Sabaya yapigwa kalenda tena. Wanakuambia serikali yataka uchunguzi kupotea watoto kupotevu watoto wadogo. Ukurasa wa nyuma Majira wanakuambia Yanga kuaga mashabiki daa dhidi ya polisi, Mayele kiatu cha dhahabu lazima kieleweke, Simba waridhishwa na mrithi wa Pablo. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, magazeti ndo haya niko nimekuandalia siku hii ya Jumanne tarehe ni 21 mwezi wa 6 mwaka wa 2022. Asante sana kwa kuwa na mimi asubuhi hii njema. Basi mimi nikutakie asubuhi njema hii pamoja na siku njema. Uendelea kufuatilia Mkatavi TV kwa habari nyingi zaidi.